Sijaelewelewa, yani sijaelewelewa. Na Mungu ametujalia inshallah tumepata matokeo sahihi, tumeingia kwenye makundi. Kwa hiyo yote kwa yote tunasubiria kwenye draw ya makundi, tunapangwa na nani, tunakwenda na nani. Sisi wengine kama tukiwa mashabiki wa Simba Sports tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupa, kwa sababu kuingia kwenye makundi si mchezo mchezo. Kama sisi ulivyotuona tumeingia kwenye makundi kwa kumuomba Mungu wetu, tumeingia kwenye makundi. Wapo walioingia kwenye makundi kwa kukunja vibukta na kupaka mafuta, mradi tu waingie tu kwenye makundi na kufanya sherehe. Unaangalia kuna umri fulani ukishafikia hutaki kutembea tembea na kichupi kwa staili ile pale. Na nafikiri kama kamkosi fulani ndio alichotusababishia hadi tumekosa kosa magoli mengi. Sasa kapeti kama hii, uwanja kama huu, mtu unakuja na kichupi. Lengo lako ni naona kama kamkosi kosi fulani, ndio maana leo tumekosa kosa magoli mengi kivi. Lakini yote kwa yote kwa kweli namshukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupa. Sisi wengine tunajipanga kwa safari yetu ya tarehe 4 kuelekea Mbeya, tarehe 5 kutoka pale tunaelekea Singida. Kwa hiyo sina mengi kivile, leo nimefarijika kwa hichi alichotupa Mwenyezi Mungu. Tumeingia kwenye makundi, na kwa vile sisi wazoefu wa makundi, hutotusikia tunafanya sherehe ya aina yoyote, kwa maana tumezoea. Ingekuwa kwa mfano sisi tumekosa kuingia kwenye makundi, watu wengi sana wangekuwa naiongelea sana, lakini kwa vile tunachoambia wakae waelewe, kwenye makundi huko tunakokwenda si mchezo mchezo.
Tulia maliza. Amesema tulia maliza. Tulia maliza.
Grupu kwenye makundi sisi ndio tutakuwa tuko mstari wa juu pale, kibakuli chetu cha juu. Grupu mara Kibu Denis huyo kapangwa nao. Ndio maana yake, wakae waelewe.
Ni pasi mingapi leo imepigwa?
Alo, pasi zilikuwa nyingi sana, zilikuwa pasi milioni 85 na tulipiga pila Zuku Musele Bende. Tulipiga pila Zuku Musele Bende, kwa wale waliokula mkatasia wanalielewa, ndio Simba Sports. Zuku Musele Bende ndio pila tulipiga leo, ndio Simba Sports hiyo.
Lakini kama kuna muda pressure ilikuwa juu, uwanja ulikuwa
Ndio mpira wa miguu. Mpira wa miguu huwezi ukacheza dakika zote ukawa uko clear. Target ni unahitaji kitu gani? Target yetu sisi ilikuwa twende kwenye makundi, na Mwenyezi Mungu ametusaidia tumekwenda kwenye makundi. Power Dynamos sio timu ya kuibeza. Wakubwa wenzetu na wale sio vibogoyo, wana meno kama sisi. Lakini wamekutana na slogan yangu ya mimi ya kusemaga Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Ndio hicho kilichowakuta dada yangu.
Unawapa salamu gani watu pengine walikuwa wakiutazama Simba ambaye anashiriki African Super League leo hii?
Wowote yoyote yule anajua kabisa Simba tayari ameingia kwenye makundi. Habari ya Afrika leo hii ni Simba ameingia kwenye makundi. Kila mtu anaenda kwenye mizimu yake, kwenye dini yake, kwenye madhehebu yake na imani yake kuomba Mungu tu asipangwe na Simba Sports. Wanaelewa. Hapa nafikiri mwenyewe umeona uwanja wenyewe kwetu sisi umekuwa sio rafiki sana, uwanja mgumu, utafikiri kama tulikuwa tunacheza kwenye miba. Lakini mambo yanayofuata mbele ya safari tutakuwa tuko kwetu Lupaso. Sisi tumezoea Lupaso. Tunajimbulika, mi ball position ya kumwaga milioni 100 sio kwa ngapi huko. Mipasi milioni 18, milioni 85. Hapa unaona kawanja chenye kadogo, kana kwamba we shabiki na uwanja uwapa. Ukiongea na Shabalala na kusikia mpaka unamtoa kwenye reli. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru kwa hicho alichotupa Mwenyezi Mungu likiwa kama boli za Grant. Nimefarijika, nimefurahi dadangu, lakini leo sikuona fair sana kutokana na kitendo. Sisi tumefika asubuhi, kwa nini tuwakute Azam wanafanya mazoezi na mechi yetu? Mimi najiuliza kuna nini hapa mpaka wafanye mazoezi wakati shughuli yetu sisi. Tunakuta Azam tena wako kwenye mazoezi, kuna nini hapa?
Sawa, basi milioni, kuna muda kama mashabiki walikuwa wakimwambia Ayubu arudi nyuma. Kwani kitu gani mlikuwa mnakiona kutoka kwake?
Shabiki target yake ni kupata matokeo, na matokeo tumepata. Sasa wanahitaji kitu gani? Ukitaka kujua mashindano haya magumu kuingia kwenye makundi, ziulize timu zingine ambazo hazijaingia kwenye makundi. Nyie mbona hamjaingia kwenye makundi?
Tunamsubiri Singida.
Sisi target yetu kwenye mashindano ya kimataifa, mimi niko na timu yote ya Tanzania inayocheza mashindano ya kimataifa. Singida mimi niko nao kwenye mashindano ya kimataifa, lakini nitaangalia nao uwanjani watakuja na staili gani. Kimataifa nakuwa nayo. Kwa mfano kama hatari kimataifa mimi nakuwa nao, lakini ile staili yao kwamba kukunja kibukta sikuwa nayo mpaka na kupaka mafuta kwenye mapaja mimi sikuwa nayo kwa staili ile pale.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja tusilau bajaji, ndege tufikishwe nyumbani.